Cha kwanza tu nitaanza kujitambulisha kwa jina langu ninalolipendelea, nalipenda sana kwa sababu ndio nilozaliwa nalo. Naitwa Mganga SASAMKA Pinda, ambaye ni mkazi wa hapa hapa Mwitongo, Ikulu ndogo jinsi walivyoibatiza. Lakini pamoja hapo mimi ni Mtanzania halisi ambao niko hapa katika mkoa wa Geita. Wilaya yetu ni Mbogwe, kata yetu ni Ilolangulu, tarafa Ilolangulu, kata ya Ikungwigazi, kijiji cha Kagera, mtaa wa Mwitongo. Kitongoji chetu tuko hapa kinaitwa Mwamitirwa na tuko hapa na mtaa wetu Mwitongo. Kitu kama jinsi ulivyokuja kufuatilia ndege bundi. Ndege bundi huyu jinsi wanavyomfikiria isivyo, wanavyofikiria ndege bundi isivyo kabisa. Ndege bundi ni ndege mzuri sana, na ndege ni mzuri sana ambaye ana wingi wa kufuatiliwa na ndege wengine. Na angelikuwa ndege bundi ana mikosi, wale ndege wangelikuwa namuogopa, sababu ndege bundi akitokezea tu ndege wengine wanamlaki kwa kumshangilia. Yaani tuseme kwamba wanamfanyia maandamano. Naam, kwa ndege wengine anaheshimika namna yake ya mvuto wake, sababu yeye huonekana sana sana usiku. Lakini si ndege kwamba kusema kwamba na mikosi wala, ila kwa kuwa ndege bundi walimwambatanisha, sababu ili pale mwanzo ilikuwa ni matisho ya vitu. Kuna ndege kama wa ndege wanne, kuna rubundaji, kuna sururi na bundi. Sasa wale ndege katika imani ilipokuwa zamani, sababu hapo mwanzo hapo walikuwa wanatishiana ndege bundi, ndio maana wakamuita ndege bundi ni wa kishirikina, manake ni wa kichawi. Kumtambua hivyo kwa wingi, lakini darasa lake ukija kumfuatilia ndege bundi aliitwa kwa kuwa yeye anatumia chakula chake usiku, kufuatilia sana chakula chake ni panya. Sasa anapokuja mawindoni usiku akifuatilia wale panya, inakuwa ndege bundi ni wa kishirikina. Lakini kuna ndege wengine anaitwa fufuguru, na yeye anafanana na bundi. Kuna ndege mwingine anaitwa kuru, anafanana na bundi, lakini ndege mbaya kabisa anayotambulika ni fufuguru.
Ambaye naye yuko kama bundi sasa.
Bundi ndiyo mkubwa wa bundi. Anakuja bundi mwenyewe, anafanana na bundi, anakuja kuru, na yeye ni bundi vile vile.
Huyo fufuguru na yeye ana macho tu makubwa.
Makubwa tena, yeye ni bundi kabisa, anaitwa bundi mkubwa.
Sawa sawa.
Naona? Lakini yeye yule fufuguru hutabiri kitu kinachotaka kutokea kijijini. Kama maafa, anaweza akalia sana usiku. Kwa maana hiyo si kwamba si wa uchawi. Kwa hiyo anatabiri kitu kinachoweza kutokea. Iwapo kama wale wazee wa zamani waliokuwepo wakimsikia yule bundi analia, wanajua kwamba jamani, hivi kesho kutakucha vizuri. Sababu walikuwa wanaangalia kitu kinapolia, wanafuatilia. Sababu darasa zilikuwa ni ndogo, walikuwa wanaangalia kinachotokea kama ishara. Walikuwa wanatumia ishara za ndege hizi. Naona ndio maana kinapotokea chochote cha kutokea wanasema machawi leo yameua. Lakini sivyo, ni ishara. Huyu kwenye bundi tena, huyu bundi wa pili huyu tunaomjua sasa.
Wa kawaida.
Huyu wa kawaida ambao anapanda kwenye mabati, anakuja usiku anakula panya, alafu anaunguruma. Sasa yule bundi anapotaka kuwa na watoto, ana watoto wake hulia sana porini, akitaga mayai akiyatamia. Lakini akitotoa bundi kwamba amemaliza kutotoa sasa anaanza kutafutia sasa wale watoto kuwapelekea chakula. Anapowapelekea chakula lazima atapiga sasa ile kwamba ni kama mwaliko, anaanza kuwa analia mwingine kwa analia mwingine kwa katika mawindo. Lakini si sababu ya kusema kwamba bundi yuko kwenye sehemu hizo. Baada ya imani, kwa kila mtu imani yake na woga wake, kilichopelekea sana tatizo ni hofu tu. Hiyo ndio inasababisha watu kuwawekea mashaka mashaka, sababu ya hofu kwamba yawezekana, kumbe ni makosa yake mwenyewe aliyoweza kuyatenda ndio anamsababisha mtu kumuita bundi ni wa kichawi. Lakini mimi Ni lakashantakana, kwa kuwa hawa ndege na wajua vizuri jinsi sistimu yao jinsi walivyo.
Mm.
Kila kitu kina ishara zake na nyakati zake. Nyakati zikifika lazima wafanye hivyo. Tuseme tu kwamba hakuna ambacho dawa eti inakosekana kwa kila kiumbe kilichotengenezwa na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Sababu Mwenyezi Mungu alitushikisha kwa kila mmoja wake.
Mm.
Ndio zile kalama tisa. Kalama tisa kila mmoja alivyozaliwa. Bundi yawezekana ikawa ni dawa kwa wanasayansi. Sawa, sababu sayansi haijabagua chochote, sababu ni sayansi ni majaribio. Sasa mtu anapojaribia anafanikisha, anajua kwamba ni dawa. Alafu bundi yule yule katika imani zao mayai. Sasa mayai tunasikia kwamba mayai ya bundi yanaleta utajiri.
Mm.
Sababu kuna kipindi fulani mayai yalitafutwa sana mwaka kama 84, 84, 98, wakati machimbo yalipofumuka fumuka, wakawa wanasemaje kwamba bundi ukimchukua ukokota yai lake ne mpaka watu wanakuwa una msikiti ndani, kuna msikiti mle ndani
Mm. Mm. Tano.
Basi ukiweka kwenye sehemu ya dhahabu ana mvuto, lakini yale yote watu walijaribu ila hawakufaulu na kufanikisha.
Ana mvuto.
Huwezi ukapeleka kwa mtu mbishi, wanaitagwa pale mwanzo kwamba aweshagamalizaga nini shule, hawafundishiki.
Shule.
Huwezi ukafundisha kwa mbishi. Sasa anaovumilia kufundishwa, mwenye kustaarabika, mwenye kuelimika, kastaarabika, huyo ndo anaweza kufuatilia. Kama nyinyi sasa hivi mnafuatilia katika mjue ni kitu gani, sababu hiki kimevuma sana kwa bundi ni wa kichawi. Limevuma sana hili kwamba vumbi ni wa kichawi na ndege wengine ni wa kichawi. Sasa mchawi ni nani? Mchawi ni siri, sababu hakuna mtu aliyomuona mchawi amebebelea matunguli hata siku moja. Wanamsikia tu ni mchawi, sipokuwa uchawi ni muujiza. Kwa mtu yoyote wa hofu ni tishio, sawasawa hata mbweha. Kuna bwana mmoja aliyokupishwa tu mbweha eti akaambiwa kwamba mbweha bwana, ukikutana naye anaweza ukafa. Sasa wakati anatembea tembea akakutana na kimvuli cha mbwa Sasa akaguduka sasa, maanake akaogopa, akaanguka, akazimia, sababu alikalilishwa kwamba mbweha ni wa kichawi. Sasa akutana sasa na kimvuli cha mbwa, alikuwa ametega mgongo, alipoona hivi mbwa na anapita, sasa akaona kimvuli akafikiri ndio lile mbweha, alianguka akafa kwa sababu ya hofu.
Mm. Sasa
Na haya yote haya yanatokana na hofu za mwanadamu.
mwanadamu.
Hofu ndiyo mchawi mkubwa wa viumbe. Sisi tuliopewa miguu miwili ni hatari sana. Kwa hiyo tujihadhari, tuna hofu, sio tukadanganyika na kukalilishwa kitu ambacho wewe huna nacho utaalamu, nasikiaga tu. Wewe kusikia kwako kunakupa wewe ndio anakuwa kwamba ndiyo kweli. Kwa nini usifuatilie ukaona? Na mwongozo ulipewe. Ukitaka kujua neno, fuatilia wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ukamilishe. Huu ndio uitwa ushahidi ulio kweli, kuepuka na uongo wa kukalilishwa. Kwa hiyo haya mengine mimi nashauri tu jamii, hebu tuachane na masuala ya hofu na imani potofu.
Kwa
Potofu ni mwenyewe.
ukimwona bundi ameshuka kwenye mti unaogopa.
Naam. Hey, anaogopa kumbe kuja kula panya ama mjusi.
Eh.
Kwa hiyo hebu wajiadhari, wajiweke imaya. Mimi ninachokikataza kabisa, waache hofu. Sababu hakuna kitu kibaya kama hofu. Ndio mchawi wa kwanza kwa viumbe sisi wanadamu.
Sawa.
Hofu anafilisi, hofu anasambaza miji, hofu anafilisi duka, hofu anavunja hata redio. Waandishi wa habari wote wanasambaa sababu ya kutishwa. Sipokuwa kinacholeta shida kabisa kabisa, hebu tujaribu kumzuia huu hofu kwa nyinyi vijana.
Sawa sawa.
Hebu tuache yale matisho ambayo yaliyokuwa yanaleta shida shida. Haya ndo ametufilisi hata nchi yetu sababu ya hofu. Ndege bundi huyu huyu huwaga na siri moja, sababu wale wategaji wenye kutaka kuchukua yale mayai ama wale watoto huwaga na siri hii moja, ni mtaalamu sana wa maono.
Mm.
Wewe unapotaka kwenda kumchukua mayai yake, unaweza ukaenda ukakuta mayai hayapo, amehamisha.
Mm. Yaani huwa ana machale sana.
Ana machale sana, sababu wanadamu anawaogopa, sio wazuri, wanadamu wabaya.
Na sisi tunamwogopa tena.
Naam, na nyinyi mnamuogopa tena, sababu akiona kwamba mayai yako hapa huwaga anahamisha.
Mm.
Unaweza usiyaone kweli. Ana muujiza jinsi alivyotengenezwa na Mwenyezi Mungu, ndio maana anatembea usiku. Halafu ndege huyo huyo tu ukachukua yale manani hii vikinda vyake ukavileta ndani watoto wake
Mm. Watoto wale.
Paka uwafunike.
Yeah.
Ukitaka kuwapata watoto wa bundi ufunike, la sivyo atawafuata usiku, ataenda nao. Sasa yeye kwa kushughulika na kujikinga kwake na ujuzi wake kwamba na mimi nijinusuru kwa mwanadamu, sababu mwanadamu ni mbaya eti. Kwa hiyo sisi tunamuogopa bundi, lakini sisi anafanyaje? Anatuogopa.
Anatuogopa.
Sababu neno la kuogopa bundi, kama kweli yeye ni wa kichawi, hawezi ukaenda akapaa ukachukua fimbo akaruka. Sasa kwa nini anaruka? Kwa hiyo amekuheshimu wewe. Sasa kati ya yeye bundi na we mwanadamu, sasa mchawi ni nani? Wewe unamuwinda na akakukimbia, halafu yeye kajihami.
Mchawi unamuinda.
Sasa mtu mwenye kujihami anasaka nimkimbie huyu bwana, na mwenye kumfuatilia nani mbovu kati ya bundi na mwanadamu? Hicho ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, lakini kilitengenezwa na roho, lakini kina utambuzi zaidi ya sisi. Wewe mwenyewe huwezi ukaruka usiku, Huwezi ukahemea usiku.
Usiku.
Yeye anakulaga panya usiku na panya ndo anatoka usiku. Ina maana anakuwaje sasa bundi anafuata panya na panya anakulia mahindi eti? Anakulia mahindi, anakula nguo, Anakusaidia kwamba niaje niende kwa ndugu yangu hapa nikachukue panya asimalizie mahindi na mchele, eti nakutoboa mifuko, akamchukua adui wako. Maana ya mchawi ni siri ya mtu mwenyewe. Mtu huyu mmoja, wote watu ni wachawi, hakuna mtu ambaye sio mchawi, sababu ni siri yake, kwa sababu hatujamuonaga mchawi ni nani.
Mmoja. Kweli. Kweli kabisa.
Haitawezekana kwamba tutamke mchawi. Mchawi ni mtu mwenyewe aliyoshuhudia uchawi kwa mdomo yake.
Wake.
Ndio maana tunasema hivi, ni matendo yake mtu kwa kiburi chake hicho hicho, maneno yake yasiyokuwa na maana kwa wengine, ulimi mkali ni wa kichawi. Na mtu yoyote mwenye kurudisha kisasi ni mchawi. Asije akakudanganya mtu. Mtu yoyote anaorudisha kisasi kwamba fulani nitamuona, tena huyu atanikimbia. Mtu yoyote mwenye kutamka hivyo ni mchawi.
Mchawi.
Kwa hiyo watu wote kama wapo wanaosemea visasi nimtengenezee fulani, kwa hiyo huyu ajianzie yeye kujiita mchawi, asitamke mwingine, yeye mwenyewe ajikane kwanza, kumbe mimi nami ni mchawi. Kwa hiyo ndio hayo tu, masuala ya kichawi ni sisi wenyewe.